Asante kwa kuitazama Ayo TV. Mimi ni Edwin Kamugisha na ripoti kutokea jijini Dodoma. Jana tumeshuhudia hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu ambaye ametoa mwelekeo wa yale ambayo anatazama au anayatazama anatazamia kuyafanya kwenye miaka yake kwenye awamu hii ya sita. Amezungumza mengi, lakini leo tumetamani kujua pia nini mawazo ya wabunge kuhusiana na hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Kwa jina naitwa Ahmed Yahya Abdul Wakil, ni mbunge jimbo la Kwahani, jimbo ambalo kwa bahati limetoa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hakika hotuba ya jana ile mimi naita ni dira au ni merikebu kwa lugha ya nyumbani. Merikebu manake ni meli ambayo imejaza shehena na bidhaa na imekamilika masarahangi wote na rubani, kwamba tunategemea kwamba ndani ya miaka mitano tutakuwa tumepiga hatua sana. Ule ni mwelekeo kama mama alivyosema kwamba mambo ni yale yale, lakini atakazia pale ambapo wanahisi pamelegea ili kusudi tufike safari yetu salama salmini. Mama ni bingwa, na kwa mimi Ahmed nimefanya naye kazi. Huyu aliwahi kuwa waziri wa biashara na namjua uwezo wake kikazi, ni mtu makini, lakini tangu anaanzia yuko FAO, yani shirika la chakula duniani, basi alikuwa ni mwanamke mahiri na anapenda kazi sana mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke kujituma. Kwa hiyo sina wasiwasi wote hata chembe ya uwezo wake, na kama alivyosema, kama mwanamke hakuna Mungu aliumba akili hafifu. Mwenyezi Mungu ameumba wote akili sawa, wewe mwenyewe ni kujiengeza tu. Dunia ishaongozwa na wanawake wengi tu wa kike katika nchi kubwa kubwa za ki Far East na hata Ulaya. Nimeshuhudia mie Golda Meir, Theresa May Waingereza, na wengineo tu ambao katika Pakistan mwanamke. Kwa hiyo ni watu ambao wakujituma, tuseme nchi za nje tu, lakini hata nchi za Kiafrika, jirani zetu Malawi ushaongozwa na rais mwanamke. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mwanamke amejiandaa na sina wasiwasi kwamba ataweza na atapiga hatua. Katika mwelekeo wake amegusa sehemu zote zote zote, kuanzia uchumi, siasa, hata ustaarabu, zote amegusa. Na kitendo cha Dodoma kukipa hadhi ya makao makuu na yeye akasupport makao makuu na yeye mwenyewe yuko makao makuu, kimetupa moyo mkubwa sana, kwa sababu mji huu utaongezeka zaidi na upata hadhi kubwa zaidi kama mwenyewe alivyoamua au kama baba yetu marehemu John Pombe Joseph Magufuli alivyokuwa na nia hiyo hapo. Kwa hiyo sina wasiwasi aina yoyote. Moja tu ambalo ninge katika observation yangu ya hotuba kwamba uwanja wa michezo nao pia upe muhimu kusudi ni miongoni mwa vijana waweze kucheza, lakini uwanja wa ndege upo. Naam.